Ndugu zangu wakazi wa Dodoma, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Wizara ya Kilimo kwa mwaka mahitaji yetu ya mbolea katika nchi ni wastani usiozidi tani 700,000. Ukichukua kwa bei ya leo iliyoko katika soko la dunia kwa mbolea aina zote ambazo tunakuwa tunatumia hizi za kemikali, kama nchi import bill yetu ni zaidi ya dola milioni 450 ambayo tunaitumia katika uchumi kwa ajili ya kununua mbolea kutoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kama sisi sote tunavyofahamu, swala la mbolea na dunia inakoelekea, siasa za dunia zimehama katika mapambano ya silaha na nguvu na nini. Ni nani ana control factor kubwa ya uchumi wa watu? Na sisi Watanzania wengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejiajiri katika sekta ya kilimo. Leo kama nchi, na nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais na kukushukuru wewe na makamu wa Rais kwa wajibu na jukumu mlotupa mimi na wenzangu serikalini, wasaidizi wenu, kuhakikisha kwamba swala la mbolea tunalipa priority, na kiwanda hiki tutakilinda na tutakitunza na tutakipa support yote inayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikutana na mwekezaji akiwa na Mzee Chiligati. Nakumbuka ilikuwa weekend. Wakanipigia simu, tukakaa ofisini, nikawasikiliza, tukawaita wataalamu wa wizara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 170. Kama nchi tutakuwa tunatenda dhambi kubwa sana tusipoutunza. Na mimi nilifanya ziara hapa, nilikutana na wataalamu, nikawaambia kwamba lazima wafanye diversification. Na leo tumekubaliana na wasaidizi wa mwekezaji kwamba tutafanya kikao pamoja wizarani, na wataalamu wangu wa Wizara ya Kilimo wako hapa. Na nimewaambia watu wa Wizara ya Kilimo kwamba sintataka kufika mwezi wa 7 politics za kuniambia kwamba mbolea inayozalishwa hapa haijamiti requirement tunayotaka. Hilo jambo hatutoelewana, kwa sababu ni wajibu wa Wizara ya Kilimo, idara ya utafiti na TFRA kumsaidia mwekezaji kujua ikolojia na udongo wa Watanzania ukoje na equation ya mkoa wa Mbeya ya mbolea ni ipi inayotakiwa. Nilikuja nao mwenyewe.